Matokeo ya uchaguzi nchini Marekani ya kumpata rais wa 47 wa nchi hiyo yameanza kutolewa. Taarifa zinaonyesha kuwa katika wapiga kura ambao ndio wamepiga kura kwa mara ya kwanza maishani mwao katika uchaguzi huu wa mwaka 2024, mgombea urais Kamala Harris alipata asilimia 44 ya wapiga kura hao, huku mpinzani wake Donald Trump akipata asilimia 55 ya wapiga kura hao. Taarifa ambazo kabla hatujapandisha taarifa hii ni kwamba mpaka sasa Kamala Harris anayo asilimia 47.5 ya kura zote, ikiwa ni sawa na kura milioni 65,976,699, na mpinzani wake Donald Trump akiwa na asilimia 51 ya kura zote, ikiwa ni sawa na kura milioni 70,892,979, na bado kura zinaendelea kuhesabiwa. Mimi Online TV itakupa taarifa hizi kwa wakati wote, lakini pia tunayo kauli ya kwanza ambayo ameitoa Donald Trump katika mkutano wake na waandishi wa habari, ambapo Trump amesema ushindi huo wa kihistoria una sababu nyuma yake na kwamba watakwenda kusaidia kuliponya taifa hilo kwa sababu wanayo nchi ambayo inahitaji msaada. Kingine ambacho alisema Donald Trump ni kutatua matatizo yanayokabili mipaka ya nchi hiyo pamoja na matatizo mengine yanayotesa Marekani kwa sasa. Mimi Online TV itazidi kukupa updates kuhusiana na matokeo, lakini pia na kura zinavyoendelea kuhesabiwa kwa asilimia, lakini pia kura kwa kidadi kitakwimu. Tutakupa taarifa hizo kwa wakati wowote. Kuwa pamoja nasi.